Okay, sasa ngoja nikukumbushana kuhusu inertia switch. Sijui kama umeangalia switch kama ka switch ambao kamekaa hivi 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 kwenye gari, yani okay, so kuna wengine anaweza sema maybe fuel pump shut off switch, lakini hiyo tu inaonyesha ndio ile ile. Yani kale ka sensor ambao kanakata mafuta, yani kale ka sensor ambao kanakata mafuta gari kigonga fulani hivi, ili kwamba ukitaka iwake unakuja unabonyeza hivi, alafu kanarudi ndani, ndo hapo ndo gari ita start, right? Aka switch au ka sensor nakakuta sehemu tofauti tofauti kulingana na gari, lakini ka sensor ni kale kale. Na hizi ajali zetu ambazo zinatokeanga mara kwa mara, gari imegonga hivi au bla bla imegeuka. Sasa hii gari ikigonga hivi, unajua moto unatokeanga na kwa sababu kala gari inatembea hivi, unajua pump inaendelea kuleta mafuta. So ikileta mafuta kama bloody fire, moto uta, you know what I'm talking about, man. Sasa kwa kutaka kuzuia ili kwamba hata gari ikianguka hivi ni aje, ikianguka hivi, mafuta yanakata, ndio maana waligundua ka inertia switch. Sasa haka ka sensor kanakaa katikati. Hey, okay, look at it here. Okay, ndio hii fuel pump yetu. Vile vingine nimevimisa, sijui lile, sijui lile, sijui nini, unaona. Sasa just imagine ndio hii battery yetu. Tuseme maybe waya moja, hii pump inahitaji waya mbili, maybe hii ya waya moja. Sasa cha kufanya, hii waya nyingine inapitia kwenye aka ka switch. Hii ni simple tu, mfano tu ni hapa switch tu. Aka switch ni, yani tuseme kama hey, okay, nitakuonyesha jinsi ambavyo kanafanya kazi. Lakini haka ka switch kanakaa katikati. Yaani kakisikia mteremko kidogo hivi pa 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 pa, kana kata. Ina maana kakikata hii pump inazimika. You know that's a bloody thing. Okay, utakuta kama ngine sijui ECU, sijui lile, sijui nini. Yaani imekuwa tu simple kuonyesha hivi hivi. Hii ni battery, hii ni pump. Pump inahitaji waya mbili, waya moja, lakini waya nyingine inapitia kwenye haka ka switch. Haka ka switch kakisikia maybe kugonga gonga gonga, hata ukiona shimo, hata ukigonga shimo fulani hivi au anything along hivi the car pa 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 huku humu ndani kisa mbona unasikia alarm, alarm ukiona kidogo hivi pa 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 inaenda on or whatever. But this inertia switch here, as you hear the word inertia, yani fuck, what talk about, man. Okay, look here, look at it here, man. Hii sensor jinsi ambayo umeona ni ya waya mbili, ya waya mbili, like look at the thing like this. Unaona kama jinsi ambavyo kalipo. Okay, look at the car. Kwa mfano unaona kama gari ka simple, right? Kaka switch unakuta kamekaa basi, lakini jua tu line ya mafuta inapitia hapa katikati, right? Lakini haka sensor kako na waya mbili, kwa sababu ndani haka sensor unakuta kama kuna kabolo fulani hivi. Sasa kale kabolo fulani hivi kanakuwa hivi. Gari ki fuck, what do I say nigga in Swahili? Kigonga, okay, kigonga au whatever, it shakes, it shakes more than whatever, more than normal, right? Aka kadude kata boom, kakibump hivi, ina maana it's going to disconnect. Unaona kamekaa hapa, right? Kamekaa hapa, right? Kamekaa hapa, kakaa hapa, that's disconnecting the circuit here. Yani moto unaenda enda hivi. So ugonga hivi kakiruka hivi, kuna hii electromagnet kakija hivi katagandia huku huku huku. Kagandia huku, ina maana this will be cut off. Cut off, it's the shit I'm talking about, man. Kale kadude kako na waya ngapi? Kawaya mbili. Okay, maybe kuna vile mwingine ambao kuna waya tatu, right? Okay, umekaa na waya tatu. Hii waya nyingine inaweza kuwa maybe inaenda inapeleka signal, inapeleka, okay, tuseme kama maybe inakuja, right? Mfano tu hii inakuja, right? Tuseme kama maybe inakuja hii inapeleka kwenye fuel pump, right? Tuseme kama hii inapeleka kwenye pump, right? Pump, right? Na tuseme kama hii inapeleka kwenye maybe kwenye ECU, kwenye ECU, kwenye ECU control box. Ili tuseme kama maybe gari kigonga hivi, kiruka hivi, zile fault sijui za inertia switch blah blah blah. I don't know if what I'm talking about is making sense, nigga. Okay? So I don't know. Okay, jua tu kwamba badala ya waya mbili kwamba kama kasake kwa waya mbili, ile waya nyingine ina maana kakiruka hapo. I don't know fuck you seeing this thing here, man. Unaona kama hapa, waya nyingine ina connect hapa, nyingine ina connect sehemu nyingine. Kama ikiconnect pale, nyingine ina connect waya nyingine kutoka pale kwenye pump inaenda kwenye ECU.
Wires. You know, any fuck, I don't know. Unajua kakiruka kama kakiwa normal hivi, right? Kanakuwa, I don't know if you're looking at shit here down, man. Now look at here, man. Sasa kakiruka pale, kama siku kana juu juu pale. Sema. Sasa ina maana kakitoka pale unakuja unabonyeza tu hapa. Kanarudi kuwa normal, then kanarudi ndani, then kana connect switch ya kawaida, gari inaendelea. Okay? Sasa huku switch vimekaa hivi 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 hivi. Unaweza kukuta kama hapa kamekaa hivi hivi hivi, kama ikiruka hivi, kama unataka kuwasha gari unakuja unakamenya hapa, unakabonyeza, you squeeze the bloody thing here, man. Unakuja kama hivi, kama unakuja you come touch the bloody thing, kama unakuja unabenya hapa. I don't know if what I'm talking about is making sense anyway. Unakuta zingine zimekaa hapa hapa, kamekaa kama kafuse hivi, unakuja unabonyeza hapa hivi na nini, lakini the whole thing is always looks like this. Unakuta kama nyingi akarudi kamekaa na hii, na kulingana na gari kamekaa sehemu tofauti tofauti kulingana na gari. So ndio maana inakuwa vizuri ukiangalia kwenye manual. Sawa, kwenye gari zingine utakuta kama kako wazi, kama sema kama wanaonyesha vizuri kama sensor kako huko, ka switch kako huko huko, bla bla bla. Lakini ukiona kama gari kama nini, ndio maana utakuta kwenye repair manual, kile kitabu, vile vitabu vya ku, what do you say, vya ku sijui kurekebisha, sijui kutatua, sijui, you know what I'm talking about, vile repair manual, right? So, utaonyesha kama sensor kako hapa, gari zingine unaona kama kako huko, kamejificha huko, unaona kama gari zingine kako hapa, sijui kako kwenye bonnet, kulingana na manual kile kitabu cha gari kitakuonyesha kama aka sensor kako wapi. Na aka sensor kama kamekata hiyo, kama kasho watakupa watakata fault code zingine kama hizi, kama hizi, bla bla, sijui vile like that. Na kama umechoka kama switch sijui bla bla, you can, you know, it's a switch, man. Ukitoka kama kamekusumbua, just do una connect, kama una wasiwasi kama ka switch kabovu kamekufa na hauna jinsi ya what the fuck, you just do the thing and then una connect circuit day. Yani aka just a switch, nigga, that's a switch. Hii wire hapo. So unaona ni kama switch hivi. Kama switch imekufa, una connect loop moja kwa then. Man, it should not give you hard time, nigga.